Mimi ni mdau wa maendeleo wa mkoa wa Mbeya, lakini mmiliki wa shule za Patrick Mission na Paradise Mission. Patrick Mission iko Dar es Salaam na Paradise Pre and Primary School ni shule mpya iko Mbeya, Mbalizi. Leo tumekuja kuongea na waandishi wa habari, kwanza kuambia product mpya ya shule yetu ya Paradise. Lakini kabla tujaenda huko, tutawaambia faida ya hii miradi, kwa nini labda tunapaswa kuwekeza kwenye hiyo miradi ya shule. Patrick Mission ni shule ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam, lakini asilimia kubwa imehudumia sana jamii ya Mbeya. Kwa hiyo nafikiri hata Paradise itahudumia sana jamii ya Mbeya. Patrick Mission, kwa watu ambao hawajui, nafikiri ndio iliyonibatiza jina la mdau wa maendeleo, kwa sababu Patrick Mission kwenye huduma za jamii, ukianza mashuleni, tumejenga madarasa, tumetoa michango kwenye huduma za hospitali, lakini tumekarabati miundombinu ya mashule, lakini tumeenda mpaka kwenye ujenzi wa vituo vya afya, tumetoa michango huko Patrick Mission. Lakini mbali na hapo, kwenye huduma za jamii hapo hapo Patrick Mission kwa mkoa wa Mbeya imeweza kusomesha watoto mpaka sasa zaidi ya 100. Hivi ninavyoongea watoto wa form 6 30 wa kidato cha sita, watoto wa kidato cha sita ambao ni 30 waliopitia jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi kwa maombi yao wao wenyewe, lakini kwa kupitia Patrick Mission hiyo waliomba jumuiya ya Umoja wa Wanawake iliomba tuwasaidie kununua vifaa vya watu wenye ulemavu. Tulitimiza na tukawanunulia. Patrick Mission inasomesha mpaka sasa watoto yatima kutoka mkoa wa Mbeya, watoto kutoka mazingira magumu 64. Patrick Mission imeboresha miundombinu. Kwa mfano kwa vituo kwa watu wa bajaji watakumbuka kwamba tuliwaboreshea stendi zao ambapo walikuwa hawana uwezo wa kupaki bajaji zao na tukaboresha hizo stendi. Lakini Patrick Mission imeweza kuwawezesha baadhi ya wajasiriamali. Kwa mfano mama lishe, mama ntilie 500 walipewa mitaji kipindi chote ambacho Patrick Mission ilikuwa wakati kipindi chote ambacho Patrick Mission ilikuwa ikiwasaidia. Kwa maana nini? Maana hii ilikuwa ni zawadi kwa mtoto wao, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Kazi yangu ilikuwa ni kuonesha kwamba huku nilikotoka ndiko ambako chanzo cha umiliki na chanzo cha shule yetu kutokea. Bahati mbaya tu haikuanzia Mbeya, lakini imeanzia Dar es Salaam. Lakini tukumbuke kwamba bajaji na wenyewe tuliwapa SACCOS, tuliwatengenezea SACCOS, kwaya tumezitengenezea SACCOS. Hii yote ni faida ya shule moja tu, Patrick Mission, na ndio hiyo ambayo ilikuwa inamjenga Ndele anaitwa mdau wa maendeleo. Sitagusa kwenye chama kwa sababu chama ni kwa sababu kimenisomesha, nilifanya haya kwa sababu ni wajibu wangu na ilikuwa ni juhudi za makusudi kufanya kwamba ni lazima niwajibike kwenye chama. Lakini kikubwa zaidi kwenye Patrick Mission ni kwamba shule hii ndiyo ambayo ukimuona Ndele Mwasalela maana yake ndio unaiona Patrick Mission. Leo tunavyoongea maana yake kuna baadhi ya watoto ambao kwa hawakupaswa kuenda form 5 lakini wameenda form 5, zaidi ya watoto 20 ambao tulichukua kwenye kila kata za Mbeya Jiji. Nashukuru kwamba mmojawapo amechaguliwa kwenye shule za vipaji maalum Mzumbe. Kijana aliyepata 1.9 ameenda Mzumbe form 5 kusoma masomo ya science. Lakini mwaka huu vile vile Patrick Mission inaendelea, itachukua watoto wake, itawachukua watoto wa mkoa wa Mbeya kutoka mazingira magumu kuwasomesha kidato cha 5 na cha 6, kiacha wale wa kidato cha kwanza mpaka cha 4 ambao hawajamaliza mpaka sasa wako kule. Sasa hoja yetu ya pili ndio hii, kwa nini Paradise? Kwa hiyo mfumo uliokuwa unaenda nao Patrick Mission ndio Paradise Pre and Primary School itaenda nao hivyo hivyo.
Sasa nikaona kwa sababu tulikuwa tunafanya na hatukuwa tuambii kwa nini tunafanya, labda leo sasa ndio mjue kwamba tulikuwa tunafanya. Moja, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kurudisha shukrani kwa vitu ambavyo tumevipata kutoka kwenye jamii na tuliwapa kwenye jamii yale ambayo Mungu alitusaidia. Lakini sasa tunaenda kwenye ujenzi au tumeshakamilisha ujenzi wa Paradise Pre and Primary School ipo Mbalizi. Hii sasa ilinivuta kwa sababu nikasema tumewekeza mkoa wa Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Sasa lazima niwekeze na nyumbani vile vile. Kwa mwanzo wa mradi mwingine ambao utaenda kugusa huduma hizo hizo kwa baadaye, kwamba Paradise ambayo ni shule ya msingi yenye ada ya nafuu kabisa, ada yake itakuwa kama ya shule ambazo halmashauri zinaendesha vizuri kabisa. Kwa hiyo na wao kwa misingi hii hii, kwa kupitia vyombo vya habari, muitazame kama ni shule ambayo inakuja kuongeza fursa, kwa sababu hapa tuna fursa ya ajira. Wametoka vijana wa Mbeya hapa kadhaa wameajiriwa Patrick Mission. Kwa hiyo na Paradise Mission vile vile itatengeneza fursa ya ajira, jambo la kwanza. Itaendelea kuboresha miundombinu, itaendelea kutoa huduma mbalimbali, mtafaidika ikiwemo na nyinyi na waandishi wa habari, na nyinyi mtapata matangazo. Kwa hiyo na yenyewe manake msipopata matangazo itakuwa ni shida kwa sababu vyombo vinaendeshwa kwa njia ya matangazo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tunataka tuliwaambie kwamba tunaanza sasa msimu wa Paradise ambao sasa tunaanza kuchukua fomu, tunazindua leo kwamba fomu zinaanza kuchukuliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Tuwai, kwa sababu kwa ubora wa shule yetu, kwa kiwango cha ada ambacho tumekiweka, ni ngumu sana kupata nafasi kama ukichelewa. Kwa hiyo na sisi tutumie vyombo vya habari muhabarishe wananchi kwamba shule yenu sasa iko tayari, imesajiliwa, sasa imeruhusiwa na Wizara ya Elimu, iko tayari sasa kupokea wanafunzi mwakani. Mwaka huu tumesema tusianze katikati. Kwa mwakani 2021 shule yenu ya Paradise Pre and Primary School iliyopo Mbalizi Mbeya itaanza kufanya kazi rasmi, na watu wa kwanza wanufaika wa hii shule watakuwa ni wana Mbeya, kama nilivyoanza kwenye historia ya Patrick Mission kwamba kila ambacho unaona tunaanzisha Mbeya, ya kwanza kabisa atakayenufaika ni sisi wenyewe wana Mbeya. Wito wangu wote wana Mbeya waendelee kuisemea vizuri, waendelee kuona kwamba Paradise Pre and Primary School ndio shule na nyingine inaongeza fursa. Kama walikuwa wanasomeshwa sasa kidato cha kwanza mpaka cha sita, sasa hizi tutaenda kusomesha sasa kuanzia mwakani tumetangaza kusomesha watoto wa vyuo vikuu watano kutoka mkoa wa Mbeya. Sasa hiyo na yenyewe lazima ielewe kwamba itatoka wapi, basi itakuwa ni mchango kutoka kwenye shule hizi mbili sasa zimeongezeka, ya Patrick Mission pamoja na Paradise. Tutataka kuona watoto tunawasomesha watatu kwenye sayansi, wawili kwenye masomo ya biashara au art, ili hawa na sayansi hawa baadaye tuwapate madaktari, tuwapate wahandisi, baadaye waje waisaidie mkoa wa Mbeya na jamii yake. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunataka tuelewe, muyaelewe waandishi wa habari kwamba tunapotaka kufanya sasa, tunachotaka kufanya ni jambo la kwenda kuongeza fursa kwanza kwenye jamii yetu, kwamba tunaenda kuboresha zaidi miundombinu, tunaenda kuboresha zaidi kutoa huduma kwenye jamii, tunaenda kuboresha zaidi kwenye madarasa, tunaenda kuboresha zaidi kwenye ajira, tunaenda kuboresha zaidi kuhakikisha kwamba kila kijana anayehangaika mkoa wa Mbeya basi anapata fursa hata ile ya kufika pale kufanya kazi ndogo au kufanya. Kwa sababu hapa kutakuwa na magari, kwa tayari tunakuwa na ajira ya gari. Kwenye magari kutakuwa na muhudumu, tayari tuna ajira ya muhudumu. Tutakuwa na wapishi, tayari tuna ajira ya wapishi. Tutakuwa na garden, tuna ajira ya watu wa garden, bustani. Tunakuwa na walimu, tuna ajira ya walimu. Tunakuwa na watu tunasema walinzi, tuna ajira ya walinzi. Kwa hiyo yote hii maanake Paradise inaenda kutengeneza fursa ya mkoa wa Mbeya. Fursa kwenu kwanza waandishi wa habari, kwa sababu mtapewa matangazo na niwatangazie kabisa. Wale ambao watatangaza sana ndio tutawapa matangazo yetu. Kwa mfano leo mkatoa matangazo sana, basi mtu wewe niletee tu copy, mimi nataka kutangaza kwa mkoa mzima. Nataka nitangaze kwa mkoa mzima. Nataka kila mwandishi, hata kama TV au vyombo vya habari viko 30, nitawapa wote matangazo. Na kwa hiyo nataka kuondoa kwamba huyu anatangaza na fulani, huyu anatangaza na fulani. Mimi nataka kutangaza na wana Mbeya wote. Wote.
Na wote watangaze, wawe wa magazeti, wawe wa redio, wawe wa online TV, wawe wa TV, wote. Atakayeshindwa ni yule ambaye ataanza kulibania tangazo ambalo linampa uajira mjini. Kwa hiyo kwa sababu vyombo vya habari na nyinyi na nyie muwe mnaangalia fursa zenu, lakini mnakaribishwa na nyinyi. Wale wajanja ambao watakuja kuchukua pitch, kupiga picha, kufanya nini, ukiposti wewe ukinirushia tu mimi nakupa tangazo lako, nakupa hela. Ndio tunavyoanzaga jamani. Kwa hiyo ukiona leo Mwaselela yuko hivi ni kwa sababu pamoja na branding vile vile. Na kwenye branding huwa hatuhesabu gharama. Tunaangalia nani mjanja anaye brand. Kwa sababu brand ya mtu mmoja inasababisha chakula cha watu wengi. Leo tunasema tumesomesha wanafunzi wengi ni kwa sababu kuna watu walibrand shule. Kuna TV zilibrand shule, kuna redio zilibrand shule. Kwa hiyo kuanzia leo watu wakimuona Mwaselela wamuone kama ni kimbilio kwa vijana, wamuone kama ni mtu wa kumuuliza kuhusu ajira, ni mtu wa kumuuliza kuhusu uwezeshaji. Kwa hiyo nitafurahi sana mkifanya hivyo na mtakuwa mnani, kwa sababu kipindi chote hiki tulikuwa tunafanya shughuli za maendeleo, lakini tafsiri zilikuwa nyingi sana. Sasa leo tumeamua kuwaambia kwamba tafsiri yetu ilikuwa ni kuzindua shule mpya ya Paradise Pre and Primary School. Tafsiri yetu na mbio zetu za maendeleo zote zilizokuwa mnasikia ilikuwa ni kuja kuzindua shule ya Pre and Primary School ambayo itaanza hivi karibuni na kuzindua miradi mingine na kuibrand. Leo ukisema Mwaselela basi angalau hata Paradise unaitamka vizuri. Kwa hiyo muelewe kwamba safari ya kubrand huwa ina safari ndefu kidogo. Kwa hiyo mimi niwashukuru na nafikiri press yangu inaishia hapo. Nimetoa wito kwamba nitatangaza na vyombo vyote. Nitatangaza na vyombo vyote. Sitaangalia chombo kilichoanzishwa jana, kilichoanzishwa juzi, ni ujanja wako na ile gharama. Usiniletee magharama makubwa sana tukashindwa hata kusaidia jamii wengine.